Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa.
Wananielewa? Ziko chini ya wewe ni uzao mteule. Wewe unajiona ni wewe, lakini mimi nakuona wewe ni taifa langu. Yaani unajiona mimi peke yangu, lakini Mungu analiona taifa kwamba wewe ni taifa takatifu. Alafu anasema wewe ni uzao wa kifalme, ukuhani wa kifalme. Anasema wewe ni watu wa miliki ya Mungu, yaani wewe ni mali yangu mimi. Alafu aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko wa ulimwengu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo, ninaomba Roho Mtakatifu unifundishe, useme nami katika jina la Yesu. Niko tayari kukusikiliza. Tumie mtumishi wako kama upendavyo, ili alilete neno lako. Nami niko tayari katika jina la Yesu kulipokea neno lako. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa upo hapa. Ninaomba dhihirisha nguvu zako na uweza wako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko wa ulimwengu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Aliye ndani yangu, ndani yako ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Na kwa kuwa tunatokana na Mungu, maana yake tumezaliwa kwa uzao wa kimungu. Na kwa sababu hiyo yuko aliyeko ndani yetu ambaye ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Na kwa sababu hiyo tumewashinda. Haleluya. Maana yake kuna mashindano tumeshinda. Sio tu kwa sababu tunatokana na Mungu, ila kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Huyo aliye ndani yetu ni nani? Aliye ndani yetu, jana nilikwambia, ni Kristo. Aliye ndani yetu ni Kristo. Amen. Na tulisoma Wakolosai 1:26 mpaka 29, na tukasoma Waefeso 3:17 mpaka 19. Na nikakwambia kwa nini Kristo ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Nikakueleza si tu kwa sababu yeye ni Mungu, lakini kwa sababu hata alipokuja duniani ndiye aliyekufa msalabani na ameshinda. Amen. Na tukaona anazo funguo za kuzimu na za mauti kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa 1 mstari wa 17 hadi wa 18. Sasa naendelea na hicho kipengele, aliye ndani yetu ni nani? Kipengele kinachofuata tunamwangalia aliye ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Amen. Aliye ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Sasa mtu mmoja atasema, mbona unamtofautisha Kristo na Roho Mtakatifu?
Nataka nikuonyeshe, si watofautishi, ni wamoja, ni mmoja. Amen. Si watofautishi, ni nani? Ni mmoja. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 16, Yohana 14 mstari wa 16 mpaka ule wa 17, neno la Mungu linasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Haleluya. Sasa ukisoma hii mistari unagundua huyu ni Yesu, ni Kristo anazungumza. Na akiwa anazungumza haya anawaambia wanafunzi wake, na akiwa anawaeleza ni wakati kabla hajafika msalabani, hajaenda msalabani. Anazungumza kitakachotokea baada ya kuwa amekufa na kufufuka na akarudi katika utukufu wake. Anasema nami nitamuomba. Hasemi ninamuomba, maana yake ni kitendo atakachokifanya baada ya. Amen. Hasemi ninamuomba Baba, anasema nami nitamuomba Baba. Wakati gani? Ukisoma kwenye haya maandiko hajaeleza ni wakati gani atamuomba Baba, lakini ukifuatilia neno la Mungu linaonyesha kuwa ni wakati baada ya kuwa amekufa msalabani akazikwa, siku ya tatu atakapofufuka na kurudi katika utukufu wake, anasema nitamuomba Baba. Amen. Nitamuomba Baba naye atawapa. Yana anajua kabisa kile atakachomuomba Baba atatupatia. Atatupa nini? Anasema atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Msaidizi. Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala hamtambui. Huyo msaidizi mwingine atakayetupa. Kwa nini anasema msaidizi mwingine? Kwa sababu alipokuwa karibu nao, yeye ndiye alikuwa akiwalinda na kuwafundisha na kuwasaidia na kuwaonyesha njia. Sasa anaondoka, anasema nitamwambia Baba awape msaidizi mwingine. Haleluya. Nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine. Alafu anamtaja jina huyo msaidizi. Jina lake anaitwa Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Huyo msaidizi atakayekuja kwenu, ulimwengu hautaweza kumpokea. Kwa nini hauwezi kumpokea? Anasema kwa kuwa haumuoni. Lakini jambo la pili, wala haumtambui. Ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Alafu anasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Mnamtambua maana anakaa kwenu, lakini anasema atakuwa, maana yake alikuwa hajawa. Amen. Anasema naye atakuwa ndani yenu. Hata kama hali fulani, atakuwa ndani yenu, atakaa ndani yenu. Kwa hiyo tunagundua hapa, huyu akae ndani yetu, ambaye Biblia inasema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko wa ulimwengu huu, anaitwa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Anaitwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu, akakaa ndani yetu, huyo ndiye anayemfunua Kristo na Mungu Baba ndani yetu. Na ndio maana unapomsema Roho Mtakatifu, usije ukafikiri Kristo hayupo hapo, usije ukafikiri Baba hayupo hapo. Ndani yake yumo Kristo, ndani yake yumo Baba. Haleluya. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, yeye ndiye anayemfunua Kristo huko ndani, ukamjua Kristo. Yeye ndiye anayemfunua Baba huko ndani, ukamjua Baba. Kwa hiyo anakaa ndani yetu, na huyu ndiye mwenye nguvu, ndiye mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Amen, amen. Na ukisoma mahali pengine haitwi Roho Mtakatifu. Mahali pengine ukisoma kwenye kitabu cha Warumi, Warumi ile sura ya 8, Warumi 8 mstari wa 9, anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kienda mstari wa 10 anasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Haleluya. Sasa angalia, anasema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nanyi hamufuati mwili, ninyi hamufuati mwili. Yaani Roho wa Mungu anapokaa ndani yetu, lile neno kukaa, anapoishi ndani yetu, sio anakuja na kuondoka. Anaishi, anakaa ndani yetu, anaishi, ameweka makazi ndani yetu, anakaa ndani yetu, yupo siku zote ndani yetu. Anasema sisi hatufuati mwili, bali twaifuata Roho. Amen, amen. Mwaifuata Roho. Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Angalia hiyo kitu. Kwa hiyo unagundua huyu Roho wa Mungu ambaye ndiye Roho Mtakatifu, ambaye anaitwa kwa lugha nyingine Roho wa Kristo, anasema usipokuwa na huyo Roho wa Kristo ndani yako, maana yake wewe si wake. Wewe si wake nani? Wewe si wake Kristo. Yaani wewe sio miliki ya Kristo, wewe sio mali ya Kristo. Kwa hiyo unagundua kumbe Roho Mtakatifu ndiye anayetufanya tuwe mali ya Kristo, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anaitwa pia Roho wa Kristo. Amen, amen. Na huyo Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu ndiye anayemdhihirisha Kristo ndani yetu, ndiye anayemfanya Kristo akae ndani yetu. Na Kristo anapokaa ndani yetu, hii miili inakufa kwa habari ya dhambi, lakini roho zetu zinakuwa hai kwa habari ya haki. Haleluya. Kwa nini inakuwa hai kwa habari ya haki? Kwa sababu yuko mkuu ameingia ndani yako, ambaye huyo mkuu anaanza kubadilisha miundombinu ya maisha yako kuanzia utu wako wa ndani. Alafu anatengeneza haki yake inayoanzia ndani yako. Amen, amen. Na ndio maana kutokea hapo kuna vitu hutakemewa, hutaambiwa hivi. Aliyeko ndani yako ataanza kukukemea na kukuonya na kukuonyesha mahali pa kupita. Huyo aliyeko ndani yako ndiye anaanza kukupa nuru kuanzia ndani yako. Jina la Yesu libarikiwe. Ukisoma kwenye Yohana ile 1 utaona anasema yeye ndiye nuru halisi amtiaye kila mtu nuru. Kwa hiyo anapokaa ndani yako anakutia nuru kuanzia huko ndani. Nuru yako inaanzia ndani. Na hiyo nuru anayozungumza kwenye kile kitabu cha Yohana, ngoja nikuunganishia hapo. Ukisoma kile kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza ule mstari wa 8 mpaka wa 9, anasema huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja aishuhudie ile nuru. Tuanzie mstari wa 7.
Wa 6 itaeleza vizuri. Inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Mstari wa 6 mpaka wa 9. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, watu wapate kuiamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Sasa ukiona haya maandiko utaona anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu na ametajwa jina lake, alikuwa anaitwa Yohana. Hizi habari sio ngeni kwetu, tunafahamu habari za Yohana Mbatizaji. Jina lake alikuwa anaitwa Yohana. Alafu kwa namna alivyofanya ule utumishi, watu wengine walifika mahali pa kutaka kumwamini kwamba inawezekana yeye ndiye Masihi. Kwa namna alivyokuwa anahubiri Injili kule nyikani, na akawa anawavuta watu wengi wanabatizwa kwa ondoleo la dhambi, akawa anawaambia tubuni. Hasa wakati akihubiri Injili na watu wengi wakawa wanavutwa, wengine maaskari, wengine viongozi, wengine raia wa kawaida. Watu wengine wakataka kuamini kwamba inawezekana yeye ndiye aliyekuwa Masihi, lakini yeye mwenyewe alijishuhudia akisema mimi siye. Na hapa kwenye Yohana tunaona akieleza kwenye hii Injili, huyu ni mwingine sasa, sio yule Yohana Mbatizaji, huyu ni mwingine miongoni mwa mitume. Anaeleza hapa kwamba huyo alikuwa ametumwa tu ili aishuhudie nuru, aishuhudie nuru. Na ukiendelea pale mbele anasema yeye hakuwa nuru halisi, lakini alikuwako nuru, alikuwako nuru amtiaye nuru kila mtu anakuja ulimwenguni. Haleluya. Huyu anaitwa nuru, alafu anamtia nuru kila mtu. Anasema alikuwa anakuja ulimwenguni. Maana yake anapopata nafasi ya kukaa ndani ya mtu, moja ya kitu anachofanya ni kumtia nuru. Sasa hiyo nuru ina kitu gani? Ukisoma pale juu kwenye ule mstari wa 4 anasema ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na huo ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Alafu hiyo nuru ilikuwa namna gani hiyo nuru ya watu? Mstari wa 5 anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Haleluya. Kwa hiyo huyu aitwaye nuru anapopata nafasi ya kukaa ndani yangu, akakaa ndani yako, akaweka makazi ndani yako, kwa sababu yeye ni nuru, anakutia nuru wewe uliyemkaribisha huko ndani. Na anapokutia nuru, ile nuru inaanza kushindana na giza lililokuwa limeharibu maisha yako. Na kwa sababu kwenye maandiko hapa anasema nuru ile ina nguvu ya kulishinda giza, wala giza haiwezi kulishinda ile nuru. Anapokaa huko ndani anadhihirisha ile nuru. Ile nuru inapodhihirika ndani, lile giza linatoweka. Na unajua huyo anayesimamia giza ndiyo yule aliyeko katika ulimwengu huu. Kwa hiyo unapopata ile nuru ambaye ndiye Kristo, na huyo Kristo anayedhihirishwa katika Roho Mtakatifu ndani yako, ile nuru inapokaa ndani yako inasambaratisha giza. Maana yake maisha yako hayatakuwa na giza. Maana yake kutokea pale na wewe unaanza kuwa nuru. Maana yake mahali penye giza wewe ndiye mwanga sasa. Mahali ambapo giza linatawala wewe ndiye unamulika sasa. Kwenye ukoo uliotawaliwa na giza, anapotokea mtu ambaye huyu mkuu aitwaye nuru anakaa ndani yake, ukoo uliokuwa na giza ghafla wanaanza kuona vimulimuli vya nuru, nuru ing'aayo isiyofanana na nuru nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ametokea binti au kijana au mama au mjane au mzee au baba ambaye amepokea nuru halisi imtiae kila mtu nuru kwenye maisha yake. Haleluya! Unanielewa mtu wa Mungu? Usipokuwa na nuru hii imtiae kila mtu nuru ndani yake, hiyo nuru isipodhihirika ndani yako, haijalishi unaombewa kiasi gani, maisha yako hayawezi kuwa ya ushindi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Kristo. Anapokaa ndani yako na kumdhihirisha Kristo ndani yako, moja ya kitu anachosababisha ni nuru ndani, ni nuru ndani yako, kwa sababu giza ndilo linaloleta upofu kwenye maisha yako. Huwezi kuona kwenye giza, huwezi kutambua chochote kwenye giza, huwezi kujua njia ya kupita kwenye giza. Sasa Roho Mtakatifu anapodhihirisha nuru kwenye maisha yako, giza linatawanyika. Na unakumbuka anayesababisha giza kwenye maisha ya watu ndio yule aliye katika dunia hii. Sasa kama nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuiweza, maana yake mtu yoyote ambaye anakaa na Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu anaishi ndani yake na amedhihirisha nuru ndani yake, giza lililoko duniani halitamuweza. Haleluya! Sio yeye atapambana, ile nuru yenyewe itajipigania kule ndani. Sio yeye atapigana, nuru iliyoko ndani yake itaanza kulisambaratisha giza. Na ndio maana unaona tunajifunza juu ya aliyeko ndani yetu, na nimekaza hapo ili uweze kuelewa, kwa sababu usije ukawa tu unashabikia aliyeko ndani yangu, aliyeko lazima uhakikishe huyu tunayemsema anakaa ndani yako na anadhihirisha hiyo nuru tunayoisema. Haleluya! Na umegundua ndio maana ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa sababu ulimwengu tayari ulishapokea giza. Ulimwengu ulishampokea mkuu wao, na tulimwangalia jana kwamba huyo mkuu wao anaitwa Ibilisi na Shetani, ambaye ndio mungu wa dunia hii, ilishampokea. Sasa anapokuja Roho Mtakatifu mwenye kudhihirisha nuru, mwenye kumdhihirisha Kristo, ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa nini? Kwa sababu haumuoni. Kwa nini haumuoni? Giza limetanda. Lakini sisi tunampokea na tutamtambua, tutamtambua, tutamtambua. Kumtambua sio kujua tu kwamba yupo, lakini tutamtambua kwa sababu tunajua uhalisia wake na tabia zake. Haleluya! Tunajua na alichobeba ndani yetu. Hiyo ndio sababu tutamtambua. Haleluya! Kwa nini tutamtambua? Anatoa sababu kwamba kwa sababu atakuwa kwenu na atakaa ndani. Kwa si tu kwamba atakuwa kwetu, lakini atakaa ndani yetu sisi. Roho Mtakatifu hakai kwenye majengo hivi. Jengo hili haliwezi kuwa na upako kama halina watu wanaokaa na Roho Mtakatifu. Mnaweza mkafurahia mmejenga kanisa kubwa, ukumbi mzuri sana, lakini mkashangaa tu nguvu za Mungu hatuzioni. Mnataka nani awaletee? Roho Mtakatifu anahitaji watu ambao ndani yao watakaa. Roho Mtakatifu ni mtu asiyekuwa na mwili. Kwa anataka watu ambao wana miili, ambao ndio ninyi, ili akae ndani yenu, alafu asababishe nguvu zake mahali hapo mlipo. Jina la Yesu libarikiwe. Na watu wakijua hivi, hutahangaika kutafuta kwamba mahali fulani ndio pana nguvu. Hamna, unaweza ukawa na nguvu mpaka chumbani kwako, kwa sababu yeye huyu ninayemzungumza mkuu anakaa ndani ya mtu, hakai mahali fulani. Amen, amen. Anakaa ndani yako na wala halazimishi na hana upendeleo. Mtu yeyote anayempokea anaingia ndani yake, anampa nuru halisi. Ukimkataa ananyamaza. Amen, amen. Mmenielewa wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndiye anayekupa sasa kuwa wewe, kukufanya kuwa mali ya Kristo. Ndio maana anasema asiye na roho wa Kristo sio wake. Ukisoma kwenye nyaraka nyingine anasema yeye ndiye arabuni yetu.
Yeye ndiye anayetugonga mihuri ya ukombozi. Anafika kwenye moyo wako, anapiga ile mark, muhuri, alafu anasema made in heaven. Haleluya. Akipiga namna hii made in heaven, Mwasumbi alikuwa anasema nisio naongea Kiingereza sana. Made in heaven. Sasa mzee, wewe ndio unakuwa mkalimani. Made in heaven, simama mzee. Made in heaven ni nini? Mali ya mbinguni, yani imeundwa mbinguni. Amen. Maana yake anakugonga muhuri kwamba hiki ni kiumbe ambacho asili yake ni mbinguni, lakini kinaishi duniani. Na ukishagongwa ule muhuri ba, maana yake una uwezo wa kuaccess, una uwezo haya kuaccess, una uwezo wa kufunua mambo ya mbingu. Yaani una uwezo wa kushiriki mambo ya mbinguni. Amen, amen. Una uwezo wa kushiriki mambo ya mbinguni wakati uko duniani. Una uwezo wa kupeleka sauti yako mbinguni. Una uwezo wa kufikisha hoja zako mbinguni. Una uwezo, yani saa hiyo jina lako liko mbinguni, mbingu inakutambua, lakini unaishi duniani. Lakini aliyesababisha ni nani? Roho Mtakatifu aliyekugonga ile maki kwenye moyo wako. Kwa hiyo lazima ujue umegonga wa muhuri gani. Na ndio maana unamuona hata mpinga Kristo naye atataka kuwagonga watu mihuri. Sasa ile mihuri sijui yenyewe itakuwa inaashiria wapi? Lazima itakuwa inaandikwa made in kuzimu. Ati kuzimu hawezi kutengeneza hata panya. I'm telling you, nakwambia ukweli. Hawezi kuumba hata nzi. Hawezi. Kuzimu hawezi kuumba inzi, hawezi kuumba panya, hawawezi kuumba. Usiona nisikia ninachosema? Yaani kule kuzimu wanasikia saa hizi, hawawezi umba. Hawawezi umba. Hawawezi umba panya, hawawezi umba inzi, hawawezi umba hata chawa. Hawawezi umba. Hawawezi umba vyote hivi. Kwa vyote hivyo wanavidivert tu, wanaviingilia tu ili kuvitumia, lakini hawawezi. Muumbaji ni mmoja tu, huyo ambaye anakaa nasi. Haleluya. Huyu ndio maana tunaongea kwa ujasiri, kwa sababu aliyeko ndani yetu ni mkuu. Ni mkuu. Amen, amen. Ni mkuu. Kwa Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani yako ni mkuu kuliko wa ulimwengu huu. Amen, amen. Ni mkuu sana, kwa sababu kwanza yeye ni muumbaji, mnafahamu hilo. Alimuumba Yesu mwenyewe kwenye tumbo la Mariamu. Huyo anaitwa Roho Mtakatifu. Oh, ngoja nikugusie hii. Alimuumba. Yaani Biblia inasema Mungu alituma ujumbe, sawa kupitia kinywa cha malaika. Salamu Maria, umejaa neema na Bwana yu pamoja. Yule mama akashituka akasema, ni salamu ya namna gani hii? Ni salamu ya namna gani? Ilimpa mshtuko. Akamwambia, nisikilize we mwanamke. Wewe mwanamke ni wa pekee sana. Umepata neema mbele za Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwanza akaambiwa tu, wewe ni bikira lakini utachukua mimba na utazaa mtoto mwanaume. Yule bikira akasema, inawezekaneje? Mimi simjui mwanaume. Haya mambo ya kuzaa yatatokeaje tokeaje? Akamwambia, sikiliza, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Napenda sana pale. Kwa uweza wa nani? Oh, hebu ngoja tusome kitabu cha Injili ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 26, tunaanzia hapo. Anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Amen. Sasa kwenye mistari anasema tu Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, si ndio? Na nguvu za Mungu za aliye juu zitakufunika. Sasa haielezi moja kwa moja kwamba Roho Mtakatifu alimuumba Yesu tumboni. Turudi kwenye Mathayo. Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18. Ni mstari mmoja tu wa 18. Anasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho. Alionekana ana mimba kwa uweza wa nani? Maana yake nani alisababisha hiyo mimba? Haleluya. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa ukirudi kwenye Luka utaona akieleza tu kwamba Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika, kwa kuwa kitakachozaliwa ni kitakatifu. Amen, amen. Kwa hiyo unagundua Roho Mtakatifu ndiye aliyehusika katika kutungwa mimba kwa Yesu, yani katika Yesu kuja ndani ya tumbo la Mariamu. Kwa hiyo unagundua Roho Mtakatifu ni muumbaji pia. Amen, amen. Roho Mtakatifu anaumba. Sasa kama huyo anayeumba anakaa ndani yako, alafu kunatokea mashindano kati ya muumbaji na yule muharibifu, nani atashinda? Muumbaji lazima ashinde. Ndio maana Roho Mtakatifu ni mshindi. Kanuni za dunia haziwezi kumzuia. Kanuni ya dunia ilionyesha kuwa ili mtu azaliwe lazima akutane na mwanamume, mwanamke na mwanaume akutane. Ndio kanuni ambayo Mungu aliiweka. Lakini habari ya kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu ni Mungu anayeshuka kwenye tumbo la mwanadamu ili avikwe mwili. Habari za kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu hakuwa mwanadamu kama mwanadamu mwingine, japokuwa alivaa mwili akafanana na wanadamu, lakini yeye alikuwa Mungu kweli na alikuwa mwanadamu pia. Amen. Lakini utofauti wake ni kwamba hata kuzaliwa kwake hakukufanana na manabii wote waliowahi kuwepo. Alizaliwa, mimba yake ilitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na ilitunzwa sio kwa kuhudhuria kliniki, ilitunzwa na nguvu za aliye juu, sio kwa kwenda kunywa vidonge wala kuchomwa sindano wala kunywa sijui nini za kuzuia sijui mtoto asije akapata ulemavu. Ile ni nguvu za Roho Mtakatifu zimefunika. Na malaika akasema, kwa sababu hicho kinachokuja ni kitakatifu, na huyo mtu jina lake utamwita Yesu, kwa kuwa yeye atakuwa mkuu. Ndio maana nimekuambia tunapozungumza habari za ukuu, yule akae ndani yetu ni mkuu kuliko ulimwengu huu. Tunamzungumza Yesu Kristo, tunamzungumza Roho Mtakatifu. Amen. Kwa sababu hao huwezi kuwatenga, ni mmoja. Unanielewa vizuri? Ukienda kwa Roho Mtakatifu unamkuta Yesu. Unapomkuta Roho Mtakatifu unamkuta Yesu hapo hapo, ndio Yesu huyo huyo.
Ukimkuta Yesu unamkuta Roho Mtakatifu, unamkuta Baba hapo hapo. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake wakati wanamuuliza, tuonyeshe Baba inatosha. Asema nyewe kweli mmechanganyikiwa. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Maana yake anamwambia ndani yangu yuko Baba, nje yangu yuko Baba, mimi mwenyewe ndiye Baba. Jina la Yesu libarikiwe. Hivi unanielewa vizuri? Anataka kuambia unajua basi tuonyeshe tu Baba, sisi inatosha. Akawashangaa akasema mnamtafuta baba yupi? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Na unajua kwa nini waliuliza? Kwa sababu wakati wote walikuwa wanasikia anasema lile nimuonalo Baba analifanya ndilo nilite. Sasa wakasema huyo Baba yuko wapi? Hebu tuonyeshe. Wakati Baba alikuwa ndani yake, na Paulo mwenyewe amekuja kuthibitisha kwamba Baba alikuwa ndani ya Kristo. Oh, ngoja nikuonyeshe Wakorinto. Sababu kuna watu hapa akisema Bwana asifiwe, anasema saizi nimemsifu Yesu, Yesu tukuka, sasa nianze kumsifu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu zamu yako sasa na kuinua. Yaani ukimsifu Yesu umemsifu Roho Mtakatifu, umemsifu Baba. Mnanielewa vizuri? Ukimsifu Roho Mtakatifu tayari umemsifu Yesu. Amen, amen. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Ni Mungu yule yule anayejifunua katika utendaji wake. Kuna saa ambapo roho yake ina operate. Amen. Sasa hiyo roho yake ndio Roho Mtakatifu. Hivi roho yangu na mimi tuna utofauti gani? Nataka niwaulize. Roho yangu. Kwa mfano, umekutana na roho ya Leonardi, iko wapi? Roho ya mtumishi umeikuta wapi? Na mtumishi yuko wapi? Sasa nyinyi mnaniuliza, we mtumishi, tunataka tuione roho ya kwako. Nitawaambiaje? Si mnataka muione roho yangu, nitawaambiaje? Aliyeniona mimi ameiona roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Au mnasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa vizuri? Najaribu kuondoa hicho kitu kisije kikakuvuruga ukaanza kusema Roho Mtakatifu mwingine, Roho ndani ya Roho Mtakatifu. Ngoja nikuonyeshe. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 mpaka wa 19. Umeiona hiyo mistari? Anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mungu alikuwa ndani ya nani? Akiupatanisha ulimwengu na nini? Unapozungumza nafsi ya Mungu unazungumza nini? Unazungumza roho wa Mungu. Ndio maana unasikia Mungu katika nafsi tatu. Maana yake unazungumza roho. Amen, amen. Nafsi, unaposema nafsi, si unazungumza roho. Anasema Mungu, anasema vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Yaani Kristo alitumika kama kipatanishi. Kwa nini yeye akafanyika kuwa kipatanishi? Kwa sababu alivaa mwili. Alitumika kama kipatanishi na nafsi ya Mungu. Sasa unaposema nafsi ya Mungu, unamsema Mungu, unamsema Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo sasa alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha nini? Ulimwengu na nafsi. Amen. Sasa anapozungumza ulimwengu, watu waliokuwa na watarget, moja ya kitu waliokuwa targeted, waliokuwa na watarget ni sisi, ni wewe na mimi, ili tupatanishwe na nafsi yake. Maana yake kuondoa ule uadui uliokuwepo kwa sababu ya dhambi, tuunganishwe na Mungu. Sisi na Mungu tuwe roho. Ndio maana kwenye Wakorinto anakuambia aliyeungwa na Mungu ni roho, roho moja na Mungu. Amen, amen. Amen, amen. Mmenielewa watu wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unagundua Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo ukimpata Kristo, Mungu yuko ndani yake. Ndio maana anatuambia akae ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika nini? Kwa sababu ndani yetu ni anakaa yule aliyeumba mpaka ulimwengu. Sasa je, kama anakaa yule aliyeumba mpaka ulimwengu, huyo akae katika ulimwengu anawezaje kushindana na sisi na akashinda? Sio rahisi. Amen. Kwa sababu akae ndani yetu ni mkuu. Ukimzungumza Kristo, hata kabla hajazaliwa ukuu wake ulishaanza kutajwa. Ataitwa Yesu. Huyu atakuwa mkuu na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maana yake utawala wake hautakuwa na mwisho. Kwa hiyo tunapokaa na huyu mkuu ndani yetu uko utawala. Na sio tu ndani yetu, tunageuka sisi kuwa utawala. Yaani watu wakisema tunatafuta ubalozi wa mbinguni, wakikukuta wewe wamekutana na ubalozi wa mbinguni. Haleluya. Anasema tunataka kujua tunakateje passport za kwenda mbinguni. Yaani wakikukuta wewe wamekutana na ubalozi wa mbinguni, wamekutana na passport za mbinguni, wamekutana na kila kitu. Maana yake utawaonyesha zinapatikaneje, utawaongoza njia za kuzipata. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio serikali ya mbinguni, wewe ndio ubalozi wa mbinguni. Wewe unaweza ukashindana na ubalozi wa mbinguni wewe na ukashinda? Haiwezekani. Amen. Ujue yoyote anayeshindana na ubalozi wa mbinguni lazima aishie kushindwa. Sasa ni mbaya sana hizi balozi za mbinguni hazijitambui. Ubalozi wa mbinguni Mafinga, ubalozi wa mbinguni huko kijijini, hujitambui kwamba mimi ndio serikali yenyewe ya mbinguni. Mimi hapa, mimi ndio ubalozi wenyewe. Wangapi mnataka passport? Sijui kama wainjilisti wanajuaga kwamba wao ndio ubalozi wenyewe. Wakisimama pale manake wako kugawia watu passport. Haleluya. Wangapi mnamtaka Yesu? Manake wanakuambia wangapi? Do you have passport?
Yes.
Unayo passport wewe? Tunataka tukupe uraia wa mbinguni. Njoo. Nataka. Mnawapa watu uraia wa mbinguni. Sasa unakuta mwinjilisti mwenyewe ajijui kama yeye ndio balozi ya mbinguni. Naye unamkuta anaomba, anaombaje maombi? Sikiliza. Yaani Mungu, yaani mimi si lolote si chochote. Hujasikia maombi hayo? Yaani si lolote si chochote. Mimi ni takataka tu. Yaani unajua unamshusha Mungu. Mungu anaweza akakaa kwenye takataka. Unaelewa vizuri? Wakati Biblia imeonyesha wazi, Mungu anakuambia wewe ni uzao mteule. Wewe unajiona ni wewe, lakini mimi nakuona wewe ni taifa langu. Yaani unajiona mimi peke yangu, lakini Mungu analiona taifa kwamba wewe ni taifa takatifu. Alafu anasema wewe ni uzao wa kifalme, ukuhani wa kifalme. Anasema wewe ni watu wa miliki ya Mungu. Yaani wewe ni mali yangu mimi. Alafu unasema mimi si chochote. Au shetani anasema Mungu, unaona huyu? Nishakwambia acha huyu nimfinye. Nikimpa vibano lazima atakuwa atakujua kama. Haleluya. Hivi umewahi kwenda mbele za Mungu unaanza kumwambia Bwana Yesu asante, mimi ndio ubalozi wa kwako. Mtu akitaka kukuona wewe ananiona mimi, kwa sababu ndani yangu naishi ndani yako. Alafu namwambia Bwana asante kwa sababu mimi ni uzao wako. Ndani yangu kuna DNA za Mungu. Damu ya Yesu ina flow ndani. Mimi ni uzao wako. Ndani yangu humu kuna akili za kwako na mawazo ya kwako na DNA ni za kwako. Alafu si hivyo tu, naambia Mungu mimi ndio ufalme. Anasema nitawafanya kuwa ufalme. Achana na kusema wafalme, ufalme. Yaani kwa mimi ndio kingdom.
Yes. And I'm the king.
I'm a king and a kingdom. Ay, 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 ay. Mimi ni mfalme na ufalme. Alafu yuko mfalme mwenye nguvu anakaa ndani yangu. Tunatawala pamoja naye, tunatenda pamoja naye, tunatembea pamoja naye, tunakonfesi pamoja naye. Tukisema no ni no, no duniani, no mbinguni, no kuzimu. Ay, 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 ay. Kuna mtu ananielewa? Alafu si hivyo tu, hata lile jina lenye kuheshimiwa liko ndani yangu, jina liitwalo jina la Yesu, ambalo vitu vya mbinguni vinapiga goti, vitu vya duniani vinapiga goti, vitu vya kuzimu vinapiga goti, lakini hilo jina nimekabidhiwa mimi, limekaa ndani yangu, natembea ndani yangu, linafanya kazi ndani yangu. Ay, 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 ay. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Hivi niulize, kila mtu akajijua hivyo, itakuwaje? Itakuwaje? Yaani umekaa kule nyumbani kwako afu unamwambia Mungu, mimi ndio ubalozi hapa. Unajua kuna vitu, ngoja nikwambie kanuni ya Mungu. Kuna vitu usipojua havitokei, na ukijua usipotamka havitokei. Oh, umenielewa sasa? Mfalme yoyote ambaye ni bubu, utawala wake utavamiwa na atakuwa mtumwa. Mfalme lazima awe anatoa matamko ya kisheria. Utasikia tu akinyenyuka hiyo asubuhi anakuambia, sikilizeni, mwezi huu utakuwa 1, 2, 3. Saa nyingine mke wangu huwa ananishangaza. Tukimaliza ibada ile siku ya Jumapili, wiki inayofuata namwambia wiki hii ni wiki ya 1, 2, 3, kwa sababu a king lazima aweke declaration. Anatoa mawajibu. We malaika unakaa nao wametulia tu, hawana kazi ya kufanya kwa sababu huongei. Wataenda kutimiza neno gani wakati huongei? Malaika huwa wanasimamia neno ulilosema. Sasa umekaa tu, ukienda kuongea, Bwana nisaidie, wakati malaika wanataka wasikie, wiki hii itakuwa wiki ya kumuona Bwana, magonjwa yote na yafutilia mbali. Wiki hii mipango yangu niliyopanga, nitapita hapa, nitapita hapa, nitapita hapa, nitapita hapa, kote kutakuwa salama. Alafu unakaa unanyamaza, malaika wanaenda wanafanya survey kwenye maeneo uliyotamka, wanaweka gadi, alafu unatembea namna hii. Wanasema lakini pale alipopita tulitambikia jana, mbona hata miguu yake haimsumbui? Alishatamka kabla hajapita. Ay, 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 ay. Kuna mtu ananielewa anachosema? Unaelewa namna ambavyo tunaishi chini ya standard, tunaishi chini ya viwango kabisa, na tunamfanya Mungu wetu aonekane dhaifu, kwa sababu Mungu mbinguni, nisikilize, Mungu anayekaa ndani yetu anafanya kazi kwa kanuni, anafuata taratibu, analifuata neno lake linavyoelekeza. Kuna vitu usije ukafikiri atalazimisha kufanya kama wewe hutaki au hujui. Ndio maana unaona sehemu nyingine anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna vitu unaona vimezuilika, kumbe hutamki. Kuna vitu ulitakiwa utamke alafu vije. Wangapi wamejua wao ni ubalozi? Wangapi wamejua wao ni ufalme? Sema mimi ni ubalozi wa mbinguni. Sema mimi ni ufalme wa mbinguni. Sema mimi ni uzao mteule. Sema mimi ni mfalme ndani ya ufalme wa baba yangu, katika jina la Yesu. Sema ndani yangu Yesu anaishi, Roho Mtakatifu anaishi, Mungu anaishi. Mimi ni mkuu katika ulimwengu wa roho, nimeketishwa juu sana pamoja na Kristo, juu sana. Falme zote na mamlaka zote ziko chini ya nyayo zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema asante Bwana, sema asante Bwana kwa kunifanya kuwa ubalozi wako hapa duniani, katika jina la Yesu.
Amen. Kama umeelewa mpigie Yesu makofi. Haleluya. Somo limeanza kuingia, eh? Limeanza kuingia, eh? Unaona sasa vitu vingi vimekwama kwa sababu hukujitambua vizuri. Umeona? Unamzimisha mpaka roho ndani yako. Unamnyamazisha, unamwambia mimi ni mnyonge, yani unamwambia roho na mimi sisi tu wanyonge, acha tukae hivi hivi. Wana wa Israeli kule jangwani wakati wanaenda kupeleleza nchi, mnakumbuka? Waliporudi wakasema tukajiona sisi, wakamsahau Mungu kama yupo katikati yao. Na wewe ukipita kwenye changamoto unamuonaga Mungu ndani yako, unajionaga wewe. Ndio maana unakwama kwenye changamoto. Kwa unamtoa Mungu pembeni, unabaki wewe na changamoto. Alafu ukishindwa unasema sijui Mungu yuko wapi, Mungu hakunisaidia. Wakati umemdharau kwanza Mungu, atakusaidiaje ukimdharau? Ndio maana haijalishi changamoto ni kubwa namna gani, lazima umuonyeshe Mungu mkuu aliyeko ndani yako. Usijiangalie wewe, muangalie Mungu. Bwana asifiwe. Hivi ukipita tu kwenye hii mistari michache niliyokuonyesha hapa na kukufundisha, unafikiri kuna changamoto utaiona ni kubwa mbele za Mungu aliye hai? Unafikiri utajiona dhaifu mbele ya changamoto yoyote? Kwa sababu hata ukipita kwenye hali mbaya utajua kwamba Mungu yuko pamoja na mimi huku tabuni. Lakini nachojua baada ya muda mfupi atanitukuza na kuniweka mahali pa juu. Kwa sababu Mungu akiwa na wewe kule ndani na ukatambua uko na Mungu, hata kama uko kwenye tanuli la moto halitakuunguza. Utatolewa kwenye tanuli la moto na ataishia kutukuzwa Mungu aliye hai, na utapewa heshima wewe uliyembeba Mungu. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, anamfunua Kristo, anamfunua Mungu Baba, wote wanakuwepo huko ndani. Kwa ni mkuu sana Roho Mtakatifu. Na ndio maana unaona Yesu hakusema nitakuja mimi, anasema ataleta msaidizi mwingine. Lakini saa hiyo hiyo anasema na mimi nitakuwa pamoja nami mpaka ukamilifu wa dahari. Atakuwa pamoja nasi kwa njia gani? Nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa njia gani atakuwa pamoja nasi? Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, anamleta Kristo ndani yako. Kwa sababu yeye mwenyewe ndiyo Kristo, yeye mwenyewe ndiye Mungu Baba. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hebu tusome kile kitabu cha Wakorinto wa pili. Bado niko hapo mahali pa Roho Mtakatifu. Wakorinto wa pili sura ile ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 18. Sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 18. Angalia Biblia inavyosema. Biblia inasema hivi. Inasema basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Angalia, anasema basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Amen. Sasa ukisoma hili neno uhuru linaweza kuwa na tafsiri nyingi na inaweza likawa na matumizi zaidi ya moja. Kwa mfano, mtu anataka kufanya kitu fulani, au anataka kufanya maamuzi fulani, au anataka kuambatana na mtu. Utasikia mtu anakwambia sisikii uhuru ndani yangu kwenda na huyu ndugu. Umewahi sikia kitu cha namna hiyo? Hasa uliza nani ameondoa uhuru? Au nasikia kuwa huru ndani yangu kufanya hili jambo. Maana yake ile ni ruhusa ya Roho Mtakatifu, ameachilia uhuru ndani. Katika hilo jambo Roho Mtakatifu yuko na amelikubali hilo jambo.
Haleluya. Hujawahi kusikia mtu anasema hili jambo ni gumu sana kwa kweli, hata sijui nitalifanyeje, lakini ndani yangu nasikia uhuru wa kulifanya. Nimesikia maneno watu wengi wakisema ukifanya hili jambo unaweza ukapata hasara, unaweza ukaharibikiwa, lakini nasikia uhuru mkubwa. Yaani kila nikitaka niairishe nasikia uhuru ndani wa kulifanya hili jambo. Mtumishi, sijui nifanyeje. Anasahau kwamba ule uhuru anaosikia wakati akili zake zinagoma, alafu anasikia uhuru ndani yake wa kulifanya lile jambo, sio uhuru wa kawaida. Ni Roho wa Bwana yuko katika hilo jambo, anamuonyesha ishara kiashiria kwamba hilo jambo anatakiwa kuendelea nalo, kwa sababu hata kama yeye hawezi, lakini Roho Mtakatifu yuko kumwezesha na hilo jambo litafanikiwa. Sasa watu wengi huwa wanadharau hicho kitu, wanakiacha na Roho Mtakatifu ananyamaza. Wengine wanapuzia kabisa, anasema nisije nikaangukia pabaya, na Roho Mtakatifu ananyamaza. Alafu baadaye unaanza kusema, yani Mungu nisaidie, kwa nini nimekwama tena? Ukipata neema, kama unamsikiliza Roho Mtakatifu, angeweza kukwambia mbona kuna kipindi nilitaka nifanye na wewe lile jambo, lakini wewe hukuwa tayari, ukaninyamazisha. Amen, amen. Na wako watu wengi hapa, usifikiri ninapozungumza hivi nazungumza kawaida. Wako watu wengi wamenyamazisha hali ya Roho Mtakatifu ndani yao. Alipokuwa akiwapa uhuru kwenye mambo fulani, wao wakajipima vile walivyo na wakaamua kuyaacha hayo mambo. Kumbe hayo mambo Roho Mtakatifu alikuwa na nguvu za kuachilia juu yao ili yaweze kuwezekana. Sasa wakajipima kibinadamu. Na wakati wote mimi nawaambia watu mara nyingi, ikiwa wewe unamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, imani yako haiwezi kuonekana kama unafanya mambo yaliyozoeleka. Lazima ujifunze kufanya mambo ambayo yanazidi uwezo wako, yanazidi akili yako, yanazidi elimu yako, yanazidi kipawa chako, yanazidi profession yako. Unapoyafanya hayo mambo ndipo imani yako inapokuwa inatenda kazi. Lakini kama unafanya mambo ambayo unasema mimi nina uwezo nayo, nina nini, unajua kwanza ni mtaalamu wa namna hii, nakwambia imani yako haiko kazini. Mnanielewa vizuri? Amen, amen. Na Roho Mtakatifu anakuwepo pale kukusaidia. Sasa unisikilize, ndio maana aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko wa ulimwengu huu. Biblia inasema ukisoma mahali pengine, kwa msaada wa Mungu tutatenda sio makubwa, makuu. Ukisikia jambo kuu ni jambo ambalo linaamua mambo mengine kutokea. Yaani unalifanya jambo ambalo linaanza kuamua mambo mengine kutokea. Jambo kuu ni jambo ambalo linazaa mambo mengine kutokea. Sasa muulize jirani yako, wewe unatenda makuu, unatenda manyonge? Anasemaje? Sasa mwingine tu sio kwenye kutenda, mpaka kwenye kuwaza, anawaza manyonge. Wewe umesikia maombi niliyosema hapa. Ukisikia mtu mpaka anasema hivi, mimi si chochote, ndio mawazo yake yameishia hapo. Na ndio kujijua kwake kumeishia hapo. Anajijua mimi si chochote. Ukiona kwenye utangulizi elimu ninayokupa, unaona inakupa kujitambua. Inakukamilisha kwenye lile lengo la kwanza, kama unakumbuka. Kujijua kwamba hivi kumbe ndivyo nilivyo. Kwa nini nawaza kinyonge? Kwa nini natenda kinyonge? Na mengine Mungu alishakuruhusu kabisa, lakini umeyaweka pendi. Alafu unakuja na sentensi za kujitetea, sijasoma. Ndugu, inakuwaje? Sina elimu. Ndugu, inakuwaje? Natokea familia ya kimaskini. Ndugu, inakuwaje? Kwenye ukoo wetu kuna mizimu. Sasa nani ukoo wake hauna mizimu? Alafu naona ni sentensi ya kujitetea vizuri. Unajua kwenye ukoo wetu kuna mizimu mikali. Ndugu, inakuwaje? Yaani mimi siwezi kuomba hata masaa mawili. Yaani una sababu sababu tu. Sababu kila kitu sababu. Mama siwezi, Mr. siwezi. Unaelewa maana yake nini? Roho wa Mungu ndani yako Hujampa nafasi ya kukuamulia mambo. Kwa sababu yeye kuna mambo atakupa uhuru wa kufanya ambao hata hujui unaanzia wapi, lakini atakwambia songa mbele, mimi niko pamoja nawe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Anakuambia songa mbele, mimi niko pamoja nao. Na ndio maana anasema mahali alipo Roho wa Bwana pana uhuru. Amen. Mahali alipo Roho wa Bwana pana nini? Kwa hiyo unaweza ukatafuta kufanya maamuzi, lakini kama Roho wa Bwana hayupo kwenye hayo maamuzi, hutakuwa na uhuru wa kufanya maamuzi. Utakosa muongozo. Na wengi unakuta amekaa njia panda, sijui nifanye nisifanye, nifanye anacheza patapotea. Mwingine ataenda kutafuta hadi mahindi, kibaba kitakachojaa mapema ndio kitakuwa nimeamua, hiki nifanye, hiki nisifanye. Anaanza kwa akija kufumbua macho, hiki kimejaa, basi nifanye hili hili. Ni mlokole huyo, anacheza patapotea. Sisi mnanielewa vizuri? Anacheza kamali kwenye maamuzi yake, kwamba labda ni hili, labda ni hili, labda ni hili, labda ni hili. Kwa panapoishia ndiye anasema hapo hapo. Usifanye hivyo. Roho wa Mungu aliyeko ndani yako ni mkuu sana. Ukuu wake unapodhihirika, anaongoza kila kitu kinachokuhusu wewe. Sasa unisikilize katika andiko nilosoma. Maana nyingine ambayo naweza kukupa hapa, palipo na Roho wa Bwana pana uhuru. Unisikilize. Ukiacha uhuru wa kufanya maamuzi, lakini ni uhuru kwenye maisha yako. Roho wa Bwana anapokosekana mahali, angalia, Roho Mtakatifu anapokuja kama Roho wa Bwana, unanielewa vizuri? Maana yake amebeba uweza au utukufu wa kuyabadilisha maisha yako. Anapokuwepo kwenye ndani yako kama Roho wa Bwana, ukifuatilia kwenye Biblia utaelewa. Ukisoma kwenye Isaya, hakusema Roho Mtakatifu yuko juu yangu, alisema Roho wa Bwana yuko juu yangu. Amen. Anapokuja kama Bwana, anakuja kama mtawala, mtendaji. Ukisoma Yesu anapoingia kazini, anasema Roho ya Bwana iko juu yangu, amenitia mafuta. Kwa anapokuja kama Roho wa Bwana, ni Roho akutiae nguvu, akutiae mafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anapojifunua kama Roho wa Bwana juu yako, ni Roho akutiae nguvu, akutiae mafuta kwa ajili ya kazi fulani. Au anakuja kama chanzo cha utukufu kwako. Kwa ukisoma ya maandiko, anakuambia mahali alipo Roho wa Bwana pana uhuru. Hasa kama unakaa na Roho wa Bwana ndani yako, alafu bado vifungo vinasumbua, lazima ujitathmini. Kuna kitu hakiko sawa. Ama Roho wa Bwana hajapewa nafasi moyoni mwako. Kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko vifungo, ni mkuu kuliko mapepo, ni mkuu kuliko majini, ni mkuu kuliko wachawi, ni mkuu kuliko watu wanaotega mtego wa kunasa nafsi yako. Sasa kama ni mkuu namna hiyo, kwa nini ukae kwenye vifungo? Sababu ya kwanza inaweza ikawa kutojitambua kwamba unaye nani ndani yako. Sababu ya pili inaweza ikawa huyo uliye naye hujampa nafasi huko ndani. Kwa sababu kama humtambui na humjui, unakumbuka kilichotokea kwa wale wanafunzi waliokuwa wanasafiri na Yesu kwenye boti. Yesu akalala usingizi, katulia, lakini yuko kwenye nini? Kwenye boti. Wameenda, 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 wamefika katikati, upepo ukazidi, puku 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 puku, mawimbi, maji yakaanza kujaa kwenye boti, wanachota. Yesu kalala, kalala, yuko kwenye boti, wanachota. Si wataalamu wanajiona wataalamu, Wanajiona wanalijua ziwa, kumbe wametembea na mtu aliyeliumba ziwa. Wasijue. Wametembea na aliyetengeneza huo upepo. Wao hawajui. Wamekata. Vu, vu, vu. Sasa mwanafunzi mmoja akaona, akasema, mbona Yesu anategea huyo? Yeye kalala wakati chombo kinaenda mlango. Akamwambia wenzake, unaona? Tunahangaika hapa, kalala huyo. Wenzake sasa wakasema, Bwana, wewe haikusumbui sisi tukiangamia? Hawasemi tusaidie. Yaani wao wanamwambia wewe haikusumbui kwamba sisi tunaangamia, haikusumbui. Na usijue kafikiri walikuwa wanaomba kwamba Bwana nyamazisha upepo. Hawajuagi kama anaweza nyamazisha upepo, lakini wako naye. Hawajuagi kama anaweza kunyamazisha mawimbi, wako naye. Hawasemi Bwana haya mawimbi yanatusumbua, nyamazisha. Wanasema Bwana wewe haikusumbui kama tunaangamia. Hawasemi tunaangamia sisi, wewe unabaki, wanamuunganisha na yeye. Haikusumbui kama tunaangamia. Yaani hujui kwamba na wewe utakufa humu kwenye ziwa. Sijui unanielewa. Soma pale sentence vizuri uelewe. Yaani nao wanamwambia hivi, wewe haikusumbui. Haikupi shida kwamba tunaangamia. Wewe uogopi kifo? Kwa lugha nyingine hivi wewe uogopi kifo? Wasijue kama wamembeba aliyeumba ziwa. Shida yao ni nini? Hawajitambui na hawamjui huyu waliye naye kwenye boti. Uko naye kwenye ndoa alafu umjui. Uko naye kwenye huduma alafu umjui. Uko naye kwenye boti. Walipomwamsha, alipoamka tu, wala hakuongea kitu sana. Akaitazama hivi, imetoa majasho, mioyo inaenda spidi. Sasa sijui kama ungewatazama wangekuwepo leo. Navuta, jaribu kuvuta picha ilikuwaje kuwaje. Inawezekana wengine walikuwa naacha mke wangu hivi hivi, naacha watoto. Yesu anaitazama hivi, alafu akasimama tu. Unajua Yesu alivyo, akanyosha tu, mawimbi akashuka yenyewe. Hey! Wakasema hey, hey, hey. Huyu ni nani hata mawimbi yanamtii? Huyu ni nani? Biblia inasema wakaanza tena kumuogopa. Wakati walikuwa naye wanapiga stori, kama ambavyo unaye unakula naye miogo, unakula naye mandazi, lakini kwa sababu hujamtambua wewe unajiona uko peke yako. Amen, amen. Wangapi wamenielewa ninachosema? Uko naye. Wengine mnaye Roho wa Bwana huko ndani, lakini hamjamjua. Mnasafiri naye kwenye ndoa zenu, mnasafiri naye kwenye maisha yenu, lakini hamjamjua. Na sababu hiyo unakaa kwenye vifungo mpaka unaanza kujiuliza, hivi mimi niliokoka vizuri au niliokoka vibaya? Unafikiri wale wanafunzi wangeanza kusemaje? Au tumekosea njia? Huyu tuliye naye yeye kalala usingizi, sisi tunaangamia. Wamejichosha, kama ambavyo kuna mambo unajichosha na Yesu anakuona tu, kalala, katulia, yuko ndani. Wachawi wanakutisha, anakutizama tu, anasubiri mpaka akili ikuingie. Na isipokuingia, unafikiri wale wasingemwamsha ingekuwaje? Wangezama. Alafu Yesu angebaki juu ya maji, kwa sababu yeye maji hawezi kumzamisha. Maji yenyewe yanamuogopa, yatamzamishaje? We mpaka kaburi lenyewe lilisalenda likasema tunatunzaga maiti lakini sio hii. Watu wakataka na walinde waone kitakachotokea. Kaburi lenyewe limesema hapana, sisi hatuna amri ya kukushika wewe humu. Sasa nyie mnaolinda mtazuia nini? Sasa unafikiri maji yangeweza kumuua Yesu? Kama kaburi lenyewe lilisalenda, kifo chenyewe kikasema na uaga watu wanakaa nao, lakini wewe rudi rudi. Siwezi kukaa na wewe, wewe ni zaidi. Yaani maana yake yeye ana uwezo kuliko kifo. Sasa huyo mwenye uwezo kuliko kifo ndiye anakaa ndani yako. Lakini cheki, unaweza ukawa unatembea na hofu ya mauti, unatembea na hofu na mashaka kwenye maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kiuchumi, unapambana kweli, lakini umesahau kwamba yuko aliyeko ndani yako. Amen. Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Yuko aliyeko ndani yako. Na moja moja ya kitu ambacho kinaharibu watu, fikra za watu saizi ni haya maombezi. Hapa nikisema haya wanaotaka kuonana na mtumishi tukapiga piga maombi hapa nikakufundisha masomo, utashangaa msululu mpaka kule. Utapanga foleni mpaka utachoka. Kwa sababu huyo mtumishi yuko hapa, lakini ukienda kule kijijini hayuko. Umebaki wewe peke yako. Ndio maana nakufundisha elimu ambayo ukijitambua wewe ndio unaenda kuwa ambassador. Haleluya. Wewe ndio unaenda kuwa ubalozi. Ulikule umesumbuliwa na kichwa miaka mingi, unafika pale kijijini kwenu unaanza kusema, wangapi mnasumbuliwa vichwa hapa? Njooni. Umeteseka kwenye maeneo mengi sana hapa mjini, unaanza kuambia wangapi nyinyi mna shida shida hapa, mnakabwa usiku. Waambie waje, mtaa nani anakabwa usiku? Hebu njooni, tangazo limetolewa hapa kwenye mtaa wangu, sitaki watu kukabwa usiku. Wakwambia, kwani wewe ni mwenyekiti wa mtaa? Unasema, mimi sio mwenyekiti wa mwili, mimi namiliki haka kamtaa haka, nataka watu wangu wawe salama. Alafu watu wanakuja, ila kweli mtumishi, mimi napataga shida. Unamwambia weka hapa, shida yako nini? Funika macho, kuanzia leo hautakabwa kwa jina Yesu, nenda. Wewe mbona ndani yako na matatizo wewe, kuna maroho yako ndani humo. Unataka nikusaidie? Wewe unaweza ukanisaidia. Mungu yuko ndani yangu. Huyo ndiye atakaye kusaidia kupitia mimi. Ndio maana nakwambia unataka nikusaidie? Hey, mtumishi, haya, kwa jina la Yesu. Pepo toka. Yeah, toka. Mgongo mwepesi mtumishi, yani tumbo aliungurumi. Mtaa mzima wanaanza shangwe. Watu wanafurahi, Waislamu, wasiomcha Mungu, wasiosali, wote wanasema jamani, yani mtaa wetu ni mzuri, hebu hamieni kwetu ni raha. Sasa wewe wa mtaa wako wanafanyeje? Wewe ni ubalozi kweli? Ubalozi unalinda raia wake. Ukisikia ubalozi wa Marekani Tanzania, maana yake raia wa Marekani walioko Tanzania wanajisikia salama kwa sababu ubalozi wao upo. Likitokea lolote, watakaoshughulika kuwarudisha Marekani ni ubalozi wao. Kimbieni, njooni, hii nchi sio nzuri ya kuishi, rudini kule. Kwa ubalozi unakuwepo pale kujenga mahusiano kati ya nchi iliyotoka na maeneo yale yaliyopo, lakini pia kusababisha wale walioko raia wake kuwa salama kwenye hiyo nchi. Sasa wewe ubalozi wa mbinguni, raia wa Mungu wako salama mahali unapokaa? Muulize jirani yako, mahali unapokaa raia wa Mungu wako salama? Anasemaje? Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaenda kumalizia ili tuombe, namaliza ili tuombe kwa ajili ya kipindi hiki. Unisikilize mtu wa Mungu. Sasa anapozungumza juu ya kwamba alipo Roho wa Bwana, Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Umeona hapa anazungumza. Ukizungumza Bwana, Yesu ni Bwana, si ndio? Mungu ni Bwana, si ndio? Lakini anasema huyo Bwana ndiye Roho. Na ndio maana kurudisha kule nyuma, Roho Mtakatifu na Yesu, usije ukafikiri wako mbali. Amen, amen. Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Na anazungumza, ukisoma ule mstari wa mwisho, kwa sababu tunamalizia, anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika vioo, tunabadilishwa. Sema tunabadilishwa. Anasema tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Sasa angalia, watu wengi anakwambia mtumishi, nataka kuona badiliko, nataka kuona badiliko la maisha yangu, nataka kuona nikibadilika. Sikiliza, aliye ndani yako ndiye chanzo cha hilo badiliko unalotaka, kwa sababu yeye ndiye anaanza kukubadilisha ili ufanane Ufanane na huo utukufu. Kwanza yeye mwenyewe ana utukufu, alafu anapokubadilisha ufanane na mfano wake, maana yake anakuvisha na wewe utukufu. Ndio maana Yesu alisema hivi, utukufu umenipa utukufu, anasema na mimi nimewapa ule utukufu. Amen. Anasema nimewapa, maana yake kuna utukufu ambao Bwana anauachilia ndani yako unaokufananisha na mfano wake. Haleluya. Na huyo Bwana anayeachilia huo utukufu ambao ni udhihirisho wa uwepo wake, udhihirisho wa uso wake, udhihirisho wa uzuri wake, huyo Bwana anayeachilia huo utukufu ni Roho. Ndio maana Roho anapokaa ndani yako, nisikilize, huwezi kufanywa mateka. Ukisoma Biblia, huyu wa dunia hii anawinda kila siku. Huyo wa dunia hii aitwaye Shetani kila siku anawinda aweze kuwakamata wanadamu, aweze kuwaweka kwenye vifungo na kwenye mateso, aweze kuharibu hatima zao, aweze kuharibu maisha yao, aweze kuharibu ndoa zao, aweze kuharibu afya zao, aweze kuharibu chochote, wabaki hawana tumaini. Shetani yeye ni furaha kuona wanadamu wanalialia, lakini Mungu ni furaha kuona wanadamu wanafurahi katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati anapanga hiyo mikakati ya kuua, mikakati ya kuharibu maisha ya wanadamu, wakati huo huo wale ambao wamekaa na Roho, sikiliza, wale waliokaa na Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anawafanya waendelee kuwa huru. Mahali ambapo wangekuwa watumwa, wanajikuta wao wako salama salimini, wako huru kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyeko ndani yao ni mkuu kuliko anayepanga mikakati ya kuangamiza maisha yao. Haleluya. Na ndio sababu ni muhimu kujitambua kwamba ni naye aliye mkuu kuliko aliye katika ulimwengu huu. Wakati wa ulimwengu huu anachimba mashimo ya kukuangamiza. Wakati wa ulimwengu huu anapanga ukae kwenye vifungo, anataka kuweke kwenye nyumba za utumwa. Yule aliye mkuu alishakuja mapema, akafa msalabani, akamwaga damu yake, damu ya msalaba, damu ya agano inayofuta maagano, inayoondoa viapo, inayofuta vipingamizi, inayovunja mapingo ya chuma, inayopasua nila, inayovunja vifungo vya uovu, inayovunja vifungo vya kichawi, inayokomboa nafsi ya mwanadamu, inayomrejesha mwanadamu kwenye uso wa Bwana. Alishaimwaga ile damu. Alipoimwaga ile damu, akaiacha iendelee kufanya kazi mpaka sasa haijakauka, mpaka sasa inafanya kazi, mpaka sasa inatakasa, mpaka sasa inakomboa, mpaka sasa inarejesha, mpaka sasa inafungua, mpaka sasa inawatoa watu kwenye utumwa, mpaka sasa inawatoa watu walioonewa na mapepo. Ile damu inapoachiliwa katika ulimwengu wa roho, si tu inasafisha dhambi, lakini inakomboa maisha ya mwanadamu, inamtoa kwenye ufalme wa giza na kumwingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Imebeba nguvu ya upatanisho ndani yake, inawapatanisha wanadamu na Roho Mtakatifu, inawapatanisha wanadamu na nafsi ya Mungu aliye hai. Huyo aliyekaa ndani yako alishamwaga damu kabla wewe haujazaliwa, wengine alishamwaga damu kwa ajili yako. Ameiacha hiyo damu, ameliacha jina lake ambalo hilo jina kila kitu kinatii, hilo jina linakaa ndani yako. Ameziachilia nguvu zake, zipo kwa ajili yako. Kwa sababu hiyo haupaswi kuwa mtumwa, kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha utukufu. Usalama uko ndani yake. Unapomruhusu awe na nguvu ndani yako, maisha yako yanabadilika kabisa. Unaanza kutembea duniani kama shujaa, kwa sababu Mungu aliye mkuu kuliko wa dunia anakaa ndani yako. Simama kwa miguu yako. Usifikiri alitania. Alikufa akiwa kama mfalme msalabani, na ndio maana bango liliwekwa mfalme wa Wayahudi, kwa sababu yeye alikuwa mfalme kweli, na amefufuka akawa mfalme wa wafalme. Ufalme wake hauna mwisho. Falme zote zitakuwa na mwisho. Tawala zote mpaka za kuzimu zina mwisho wake.
Lakini ufalme wa Yesu hauna mwisho. Ndio maana yeye ni mkuu kuliko wa ulimwengu. Dunia na vitu vyote vitapita, mpaka mapepo kuna mwisho yatatoeshwa, lakini yeye anadumu milele na hata milele. Akikaa ndani yako anakufanya wewe uwe wa kudumu milele na hata milele. Ndio maana hata ukiondoka duniani mwili wako utapumzika, lakini utakuwa hai katika Kristo. Na ile siku akirudi atakufufua uwe pamoja naye. Huyu ni mwema sana. Huyu ni mzuri sana. Usiogope vitisho vya ulimwengu. Usiogope vita. Mwamini huyu anayekaa ndani yako. Anayekaa ndani yako. Funika macho yako. Karabasha. Rindo robosi. Rima sandarabakaya. Rikondo robosika. Rikandarabasa. Karabashanda. Rindo robosikirianda. Rima sakandarabakorio. Yeye ni chanzo cha utukufu. Na utukufu wake unapodhihirika ndani yako, yale yaliyokufa yanakuwa hai tena. Yale yaliyopoteza uhai yanakuwa hai tena. Yale yaliyokufa yanakuwa hai tena. Huwezi kukutana naye alafu maisha yako yakabaki yalivyo. Haiwezekaniki kabisa. Magamba yaliyokaa kwenye macho kama ilivyotokea kwa Paulo akiwa Sauli, Roho wa Bwana anapodhihirika ndani yako, yale magamba yanadondoka yenyewe na macho yako yanafunguka. Karabash. Jesus. Funika macho yako, tafakari ndani ya moyo wako. Natamani tuombe. Alipo Roho wa Bwana pana uhuru. Muda huu ninapotamani kuomba, kuna vitu vinatakiwa vikatike kwenye maisha yako. Kuna minyororo inatakiwa isiwepo kwenye maisha yako. Minyororo ya maovu, minyororo ya dhambi, minyororo ya mateso, minyororo ya giza, kamba za mauti na utumwa zinatakiwa zikatike, kwa sababu aliye katikati yetu na ndani yako ni mkuu sana kuliko aliyesababisha ukae kwenye vifungo. Ni mkuu sana kuliko aliyesababisha hiyo minyororo ikamate maisha yako. Yeye ni mkuu sana. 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 Ni mkuu sana. Ni mkuu sana. Alimwaga damu yake mwenyewe ya thamani ili kila mwaminie awe na uzima wa milele. Asikae kwenye vifungo tena. Asikae kwenye vifungo. Asikae kwenye nyumba za utumwa. Asikae kwenye magereza. Asionewe na mapepo. Asionewe na nguvu za giza. Ndio maana alipokuokoa alikuhamisha kutoka katika ufalme wa giza akakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Karabasi rinda rabasa rimashanda. Yeye hapitwi na wakati. Nyakati zote zitapita, lakini yeye anadumu milele. Wakati na kila majira Hajawahi kunyamaza. Anaweza. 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 Anaweza kupasua nira. Anaweza kuondoa hiyo mizigo. Anaweza kuondoa hiyo mizigo. Anaweza kuondoa hiyo mizigo. Anaweza kupasua hizo nira. Anaweza kufufua yaliyokufa. Anaweza kurejesha uhai. Anaweza kumrejesha mtu aliyetolewa katika mwili wako akarejea kwenye mwili wake. Anaweza kurejesha akili iliyoharibiwa ikarudi kuwa mpya, kuwa mpya, kuwa mpya, kuwa mpya. Karabasiki rindo robosikiriata rimashada rabakaya korobos. Kuna watu wanamhitaji Roho wa Mungu afungue vifungo yao, aweke uhuru kwenye maisha yao, na wala hutapita mbele hapo hapo. Nataka tuombe ukiwa hapo hapo, na usihangaike na mtu yoyote ambaye nguvu za Mungu zitamshukia zikamdondosha chini. Kila mtu anapambana na kile anachomhitaji Mungu kwenye maisha yake. Na mimi nimekwambia Mungu ni mkuu sana. Kuna historia ya mtu inaweza kuwa mpya saa hii, sio baadaye, dakika hii, sio baadaye, dakika hii. Kuna historia ya mtu inaweza ikaanza upya dakika hii, sio baadaye. Si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Yeye anapokuja juu yako amebeba mafuta ya kupasua nila, amebeba mafuta ya kuvunja vifungo na kupasua nila zilizokaa kizazi baada ya kizazi. Yeye alipokuokoa alikutenga na asili, akakuwekea asili mpya ili uwe kiumbe kipya. Alikutenga na asili ya ukoo, na asili ya mizimu, na asili ya maagano, na asili ya madhabahu za giza, ili akuweke kuwa mali yake. Karabas. Jesus. Roho wa Bwana, kuna mtu anamfungua hapa. Nguvu za Bwana zitapita ndani yako, zitakata nila, zitapasua hivyo vifungo, zitapasua hivyo vifungo. Hakuna kinachoshindikana kwa Bwana. Zitabadilisha hiyo hali ya ndani yako, zitazaa kitu kipya ndani yako. Hakuna roho isiyotokana na Bwana itakayovumilia ndani yako, kwa sababu saa Roho wa Bwana anaposhuka, ujue kuna ufufuo wa maisha ya watu ambao shetani ameua, ameiba, ameharibu, lakini Roho wa Bwana anarejesha. Karabasaka rindo robosi. Roho wa Bwana, asante kwa kuwa uko hapa. Wahudumu nyinyi, mtakachokuwa mnafanya mnanisaidia yule anayeshindwa kabisa na anayeanguka chini, huyo ndio mtanisaidia, lakini wengine wache. Roho wa Bwana, kuna watu watawashughulikia hapo hapo walipo. Wewe jiachilie tu kwa Bwana. Roho wa Bwana, kuna watu watawashughulikia hapo hapo. Ninaziona nguvu za Bwana zimetufunika, zimetufunika sahihi hapa. Ninaona nguvu za Bwana zimetufunika sahihi, na kwenye ulimwengu wa roho nguvu za Bwana zinapita, zinapita kwenye ulimwengu wa roho, zinawatoa waliofichwa, waliofichwa kwenye vyumba vya utumwa, waliokalishwa, waliokalishwa kwenye vyumba vya utumwa, waliofungwa minyororo ya kichawi. Ninaona minyororo inakatika kwenye ulimwengu wa roho, inapasuka hiyo minyororo, hiyo minyororo inapasuka, na hivyo vyumba vya utumwa vinawachia watu sasa, na nguvu za giza. Huu ndio wakati wao wa kuachia nafsi za watu na kuachia maisha yao sasa. Rapapapa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu. Roho wa Bwana yuko hapa, nyenyekea mbele za Bwana.
Nyenyekea mbele za Bwana. Unajua kifungo ambacho kimeshika maisha yako. Nguvu za Bwana ziko mahali uliposimama. Funika macho yako, nyenyekea mbele za Bwana. Unajua asili yako inavyokutesa. Unajua namna unavyoshambuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Unajua upinzani uliokaa. Ninaziachilia nguvu za Bwana kupenya na kupita katika ulimwengu wa roho sasa. Ninafungua hiyo miundombinu ya giza. Mapepo sikia, nguvu za giza sikia. Alisema imekwisha. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko kwenu. Kwa jina la Yesu aliye hai, achia sasa, achia nafsi za watu hawa. Ninapasua hizo nila, ninapasua hizo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sasa, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, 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 roho za machoka, mapepo, mapepo, majini, uchawi wowote ninauyeyusha sasa, ninayeyusha, ninayeyusha, ninayeyusha kwenye maisha ya watu kuanzia sasa, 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 kwa damu ya Yesu. Funguka, funguka ndani yako. Roho za machoka, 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 mapepo, mapepo, kwa jina la Yesu aliye hai, achia maisha ya watu hao sasa. Ninafungua miundombinu yenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, haya, rapa, pa, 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 pa. Endelea kuomba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunapita, tunapita kwenye uzao, tunapita kwenye ardhi, tunaachilia moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu. Haya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endeleeni kuombea, endeleeni kuombea, endelea kuomba mtu wa Mungu. Omba kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya vizazi vyako, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa maonesi, maonesi ya kipepo kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye maisha ya watu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moto upite ndani yako, moto upite ndani yako, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunapindua falme, tunapindua mamlaka zote, tunapindua roho za mizimu na mapepo, roho